Tumefanikiwa kujenga boma mpaka hapa lilipofikia kwa zaidi ya milioni 5. Aidha, tumenunua mbao za kenchi 200 kwa kila bao shilingi 5,000. Tumelipa jumla ya shilingi milioni 1. Mahitaji yetu ni kupata mbao 600 ili tuweze kukamilisha upauaji huu. Tunawashukuru sana wananchi wa Kikuba pamoja na wadau mbalimbali waliotuunga mkono kwa michango yao ya hali na mali mpaka hapa tulipofikia. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, lakini pia tumekumbana na changamoto nyingi kama vile kubomoka kwa jengo la kanisa kipindi cha mvua za masika mwaka 2019, ambapo tulifika hatua ya kukamilisha ujenzi wa boma, lakini lilibomoka lote na mvua. Pia kuna baadhi ya Wakristo wenzetu kukata tamaa ya kufika kwenye ibada kutokana na kuwepo kwa michango mbalimbali inayohusu ujenzi wa kanisa hili. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kuandaa harambee hii ni kufanya changizo kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kupaua jengo la kanisa. Na matarajio yetu katika harambee hii ni kupata jumla shilingi milioni 8 ambazo zitatusaidia kukamilisha kupaua jengo hili. Hivyo basi tunaomba mchango wako wa hali na mali pamoja na hamasa yako ili kutuwezesha kufanikisha lengo letu la kukamilisha upauaji wa kanisa.
Anayenifahamu vizuri, naishi ndani ya Chama cha Mapinduzi, napata pesa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Itakuwa ni ajabu sana nyie kwa makosa ya mmoja ambaye mngeweza kumwita mkamshauri, mkamtukana, mkamsema akaongoza njia, kuliko kwanza kusema mimi nampa kula fulani ni mwana CCM, lakini maendeleo hana chama, ila mimi mkimpa fulani mwingine siji tena kwenu. Pengine kwa kuwa nitaacha watu huku, nachoongea naongea, Mungu anasikia anaongea. Nitaacha watu, naambiwa Kikuba wamepata kula ngapi CCM, wakisema 10 wale 80, siezeki nyumba yenu Kikuba oye. Hilo ndo naeleza. Yaani kila mmoja ukitaka nyumba iishe, kila mmoja amuombe mtu mwingine ampe kula Veronica. Maana ya kusema hivyo, Veronica ni mtu, lakini chama ni Chama cha Mapinduzi. Wewe unaebeza usinite tena, pesa sio za kwako, za kwangu. Chama cha Mapinduzi, pesa napata ndani ya Chama cha Mapinduzi, sio Chadema. CCM oye. Christina kwa Arkwego, kila mmoja, mama zangu nyie wazee, ombeni sana kwa Mungu, muombe Mwambilia, mweke vikao vya kuomba, kula ziende CCM, sio Kanyanyila, kula ziende CCM, CCM kula zienee, CCM oye!
Maana ya amani. Amani ni kitu kidogo Kristo. Ninatamani kutuendelezea amani hii Bwana. Tunapokwenda kwenye vituo vyetu Mungu wetu, kila mmoja akatoe maamuzi yaliyo sahihi, akatoe maamuzi ambayo ni mema, ambayo mbele yake Mungu tatukuzwa. Sante Jehova kwa sababu ni mwema. Na ni Mungu umetukusudia na umetupa amani hii, ni wewe peke yako Kristo. Kwa uweza na mamlaka yetu hatusingeweza. Wewe Mungu mleta amani, ninaomba Mungu katawale viongozi wetu kuanzia taifa mpaka wilayani mpaka ubalozi Kristo. Kila mmoja atakayekwenda kutenda tendo hili Bwana akabarikiwe na wewe, na zaidi sifa zikakurudie mwenye sifa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, Bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.